Ongezeke. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Mimi oh, nipungue, wewe Bwana, mimi Bwana, oh Bwana.
Thank you, Jesus. Ongezeke sana, mimi nipungue, wewe uongezeke, mimi Bwana Yesu, wewe uongezeke, mimi nipungue, Bwana Yesu, wewe uongezeke. Tukiwa tu katika hiyo hali ya ibada, labda kuna mahali pana kuuma, kuna mahali ambapo unasikia maumivu. Mungu ako katikati yetu. Mungu ako katikati yetu. Wekelea tu mkono sehemu ambayo inakuuma. Wekelea tu mkono sehemu ambayo inakuuma. Labda kama ni uvimbe ambayo imekuwa ikikusumbua, hiyo uvimbe inayeyuka, inaondolewa leo. Hiyo uvimbe inaondolewa kwa jina la Yesu Kristo. Hayo maumivu yamekuwa yakikuumiza katika mwili wako, wekelea mkono na mwambie Bwana, niponye kwa mkono wako, niguze. Mwambie Bwana niguze. Mwambie Bwana niguze. Bwana niguze. Mwambie Bwana, nimekuwa nikikutumikia. Bwana nihudumie. Bwana anakuponya. Bwana anakuponya. Maandiko yanasema katika kitabu cha Isaya 59, mkono wake sio mfupi kiwango ya kwamba huwezi kukuokoa. Sikio la Bwana sio nzito kiwango ya kwamba huwezi kufikiwa na Bwana na asikie kilio chako. Bwana anakuponya. Yes. Bwana anakuponya. In the name of Jesus. Yes, Jesus. We are here because of you. We humble ourselves before you, Lord God Almighty. Touch us, oh God. Heal us, oh God Almighty. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Maandiko yanasema katika kitabu cha Mathayo 15:13, pando ambalo Mungu hakulipanda litang'olewa. Hiyo pando ninazungumza sasa hivi, Roho wa Bwana ako katikati yetu, anakuhudumia, anakuhudumia kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo pando inang'olewa, hiyo pando inang'olewa na mizizi na matawi katika jina la Yesu Kristo. Yes, hiyo pando inang'olewa ya maumivu in the name of Jesus. Yes, yes. Zekabagando bosantala baganda lepakatoloboko zantelebeganda. Vifungo za adui zinavunjwa, zinavunjwa hizo vifungo, zinavunjwa hizo vifungo, zinavunjwa vifungo za magonjwa, vifungo za maumivu, Kwa jina la Yesu Kristo. Yes. Yes. Zinavunjika. Zinavunjika katika jina la Yesu Kristo. Yes. Zekatolobokosanda. Yentalabagando bozande. Yes. Natangaza kuvunjika. Yes. Pokea uponyaji. Pokea uponyaji. Pokea uponyaji. Bwana anakuponya. Bwana anakugusa. Anakutakasa. Anakutakasa. Anatoa hiyo hali ya maumivu. Anatoa hiyo uvimbe. Anatoa maagano ya magonjwa. In the name of Jesus Christ of Nazareth. Yes. Zekatolabaganda. Lopoko zakatalabagande. Yes. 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 Hizo vifungo zinaondolewa. Hizo vifungo zinaondolewa kwa jina la Yesu Kristo. Hizo vifungo zinaondolewa. Yes. Zinaondolewa kuanzia leo, sio sehemu ya mwili wako. Kwa jina la Baba, la Mwana, la Roho Mtakatifu wa Mungu. Yes. Yes. Wacha tutulie tu mbele za Bwana. Wacha tutulie tu mbele za Bwana. Bwana anakuhudumia. Bwana anakuhudumia. Oh. Bwana, zungumza nasi. Zungumza nasi Bwana. Oh Jesus. Oh Jesus. Oh Jesus. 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 Oh Jesus. Oh. Oh. Kuna watu Bwana anawahudumia. Kuna watu Bwana anawaponya. Kuna watu Bwana anawainua kiwango kingine. Oh yes. Oh Jesus. Oh Jesus. Oh Jesus. Nasikia sauti inaniambia kwamba kuna mtu anatiwa nguvu. Umekuwa na shida ya nguvu katika mwili. Kuna nguvu zinaachiliwa juu ya maisha yako. Nguvu zako zinarejeshwa kwa jina la Yesu Kristo. Pokea! Touch of the Holy Spirit. Touch in the name of Jesus. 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 Shekabaganda. Touch of the Holy Spirit. Sekabaganda bazonto. Reketeke bokosada baganda. Maagano yaliyowekwa ndani ya maisha yako inachomolewa. Inachomolewa kwa jina la Yesu Kristo. Hizo nguvu zinazokufunga kuanzia dakika hii zinachomolewa kwa jina la Yesu Kristo. Zinachomolewa kwa jina la Yesu Kristo. Zekabaganda bazonto. Reketeketebo shanta la baganda. Yes. Yes. Zekabaganda. Touch of the Holy Spirit. Touch of the Holy Spirit. Chukueni virago zenyu na muondoke. Chukueni virago zenyu na muondoke. Chukueni virago zenyu na muondoke. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu wa Mungu. Hamuna uwezo, hamuna mamlaka, hamuna njia yoyote Ya kukaa katika miili za wapendwa. Yes. Zekabagando bosanta la baganda. Yeke bosanta la bagande. Yes. Mungu ako katikati yetu. Mungu ako katikati yetu. Bwana anahudumia, anahudumia wazee, anahudumia vijana, kwa maana anahitaji kwa ajili ya kumfanyia kazi iliyo mbele yetu. Zekabaladabo santa la baganda. Yes. Yes. Ufalme wa giza umechanganyikiwa. Ufalme wa giza unapoteza. Bwana anawaregesha watumishi wake katika nyumba katika jina la Yesu. Zekabaganda bazonto lepeketele begadobosanta Zamaria katalabaganda. Yes. Yes. Oh Jesus. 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 Yes. Kuna magugu yanang'olewa. Kuna pando ambalo ni la adui inang'olewa. Hiyo pando imeandikwa kwa Mathayo 15, 13. Chochote walichochukua na wakapanda juu ya anga ya maisha yako sasa inang'olewa. Ndio hiyo inachomolewa, ndio hiyo inachomolewa, ndio hiyo inachomolewa, ndio hiyo inachomolewa. Hayo magugu yanachomolewa. Reka baganda zekebeketeke bosanta lepakatala baganda. Hayo magugu yanachomolewa, hiyo pando inachomolewa na nguvu za Bwana. Bwana anachomoa, Bwana anachomoa, Mungu Mwenyezi anachomoa hiyo magugu, anachomoa hiyo magugu, inachomolewa hiyo pando la adui inachomolewa, hiyo pando la adui inachomolewa kwa jina la Yesu Kristo, inachomolewa kwa moto, kwa moto. Hiyo pando inachomolewa kule walikokupeleka, unang'olewa kutoka huko, unang'olewa kutoka huko kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu wa Mungu. Zekaboko shakatakataka. Hiyo pando inang'olewa, hiyo pando inang'olewa, hiyo pando walipanda kwa hiyo tumbo inang'olewa, hiyo pando ndio hiyo inang'olewa, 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 ing'oe, ing'oe hiyo pando, ng'oa hiyo pando, ng'oa hiyo pando, ng'oa, ninakuamrisha, ng'oa hiyo pando, ng'oa hiyo pando, hiyo pando mlipanda, hiyo chochote mlichochukua chake, mfungue, mfungue kuanzia leo, mfungue kuanzia leo, mfungue kuanzia leo, mfungue kuanzia leo, mfungue, mfungue, mfungue kwa jina la Yesu Kristo, mfungue. Zekatala baganda lopoko shakatakatata yantala bagando bosanta. Yes, yes, kule mlikopeleka vitu zake, kule mlipeleka, tumezikujia, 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 tumekujia, tumekujia vitu zake mlizochukua. Ninatangaza kuanzia leo, regesheni, regesheni, mfungueni, fungua hiyo tumbo, fungua hiyo tumbo, ninakuamurisha, fungua hiyo tumbo, fungua hiyo tumbo, fungua hiyo tumbo, fungua hiyo tumbo kwa jina la Yesu Kristo. Fungua hiyo tumbo in the name of Jesus. Fungua hiyo tumbo kwa jina la Yesu Kristo. Hauna uwezo, hauna mamlaka. Fungua kwa jina la Yesu Kristo. Fungua kuanzia leo. Ninakuamurisha kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Fungua. I command you now in the name of Jesus Christ of Nazareth. I command you now. Fungua maisha yake.
Name of Jesus. Bwana anang'oa hiyo pando mlioipanda. Mkono wa Bwana uko juu yako. Mkono wa Bwana uko juu yako. Unakombolewa kutoka utosi wa kichwa, kutoka utosi wa kichwa hadi chini ya nyayo. Unawekwa huru kuanzia dakika hii kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu wa Mungu. Nataka mnisaidie hivi. Nataka tuhesabu 1 mpaka 7. Na ukuta ambao umekuwa juu ya kila mmoja wetu leo, huo ukuta unaondolewa. Hiyo magonjwa inaondolewa. Hayo maumivu yanaondolewa. Hicho kifungo inaondolewa. Ikifika mara ya 7 tunashangilia na Bwana ataweka kila mmoja huru. Yes. Nikisema 1 unasema Jesus. Nikisema 2 unasema Jesus. Until 7 times kuna kitu kitatendeka. Kuna mtu atawekwa huru na utawekwa huru kweli kweli. Haleluya. Mara ya kwanza. Waimbaji mnaniangusha. Mara ya kwanza.
Jesus.
Mara ya kwanza.
Jesus.
Mara ya pili.
Jesus.
Mara ya tatu.
Jesus.
Mara ya nne.
Jesus.
Mara ya tano.
Jesus.
Mara ya sita.
Jesus.
Mara ya saba.
Jesus.
Shangilia Yesu. Shangilia Yesu. Ukuta unabomoka. Ukuta unabomoka. Ukuta unabomoka. In the name of Jesus.
Oh yes.
Hicho kifungo kilichokufunga kimevunjika.
Yes. Yes.
Kuanzia dakika hii kimevunjika kwa jina la Yesu Kristo.
Oh yes.
Haleluya. Msimamishe huyo dada. Haleluya. Oh Jesus. Haleluya. Haleluya. Yes. Baba, tunakushukuru kwa kuwa katikati yetu, Mungu wa neema. Tunakuinua na tunakuabudu. Mlete tu huku mbele, mlete tu hapa mbele. Baba, tunakushukuru kuanzia leo. Tunatangaza neema na ulinzi. Nataka useme kuanzia leo. Sema kuanzia leo. Sema kuanzia leo. Bwana, niponye. Niponye. Nifungue. Kuanzia dakika hii. Kuanzia dakika hii.
Kuanzia dakika hii.
Kuanzia dakika hii.
Kuanzia dakika hii.
Kuanzia dakika hii.
Kuanzia dakika hii.
Hiyo maumivu.
Hiyo maumivu.
Chomoa hicho kifungo. Chomoa hicho kifungo.
Wewe ni Mungu wa miungu.
Chomoa hicho kifungo. Chomoa hicho kifungo.
Chomoa kwa jina la
Ninakuamrisha, chomoa hicho kifungo.
Chomoa kwa jina.
Chomoa hicho kifungo.
Kwa jina la Yesu.
Chomoa kifungo cha watoto.
Kwa jina la Yesu.
Chomoa kwa jina la Yesu. Chomoa in the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Chomoa hicho kifungo.
Kwa jina.
Chomoa hicho kifungo.
Chomoa
Chomoa hicho kifungo. Tapika hicho kifungo cha adui.
kwa jina la Yesu.
Ninakuamrisha, tapika. Tapika hicho kifungo.
Kwa jina la Yesu.
Tapika hicho kifungo maagano.
Kwa jina la Yesu.
Tapika hicho kifungo cha maagano.
Kwa jina.
Tapika hicho kifungo cha maagano.
Jina.
Yes. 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 Ninakuamrisha ung'oe. Ng'oa hiyo pando uliyopanda.
Kwa jina.
Fungua hiyo tumbo.
Kwa.
Fungua hiyo tumbo.
Kwa.
Fungua hiyo tumbo kuanzia leo.
Kwa jina la Yesu.
Fungua hiyo tumbo kuanzia leo. I command you now. Fungua. Fungua kule ulikofunga.
Kwa jina la Yesu.
Toa hizo virisi.
Kwa.
Toa hizo virisi za adui.
Kwa.
Toa hiyo maagano madhabahu ya giza, toa.
Kwa jina la Yesu.
Chomoa.
Chomoa.
Chomoa hiyo virisi.
Kwa jina la Yesu.
Chomoa hiyo maagano.
Chomoa. Kwa jina la Yesu.
Chomoa kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu.
Yes. Yes.
Ng'oa na urushe.
Kuzimu.
Jina la Yesu.
Bwana, urushe kuzimu.
Kwa jina la Yesu.
Rusha kuzimu. Rusha kuzimu. Rusha kuzimu. In the name of Jesus. Never come back again. From today, ninakutakasa hivi.
Na wewe
Ninatangaza uponyaji. Natangaza ulinzi.
siku zote Baba
Natangaza neema. Natangaza ukuu wa Bwana.
Kwa jina la Yesu.
Na kuanzia leo umekombolewa.
Oh yes.
Aliyewekwa huru na Mungu ako huru kabisa.
Yes.
Tamanio ya moyo wako Bwana aifikie na akuhudumie kuanzia dakika hii, kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu wa Mungu.
Yes. Oh yes. Umetenda kwa Yes.
Asante Mfalme wa Israeli, ninakuweka huru kuanzia leo, ninakuweka huru, ninakuweka huru, ninakuweka huru kutoka utosi wa kichwa hadi chini ya nyayo.
Yes. Yes.
Leo ninakuweka huru.
The name of Jesus.
Leo nakufunika na damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kile walichoiba sasa waregeshe.
Yes. Ndio Bwana.
Regesheni kile muliiba. Regesheni kile muliiba.
Yes.
Yes. Chukua chochote walichokuibia. Chukua chochote walichokuibia. Chukua, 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 chukua. Nimekupatia uwezo na mamlaka iko juu yako. Chukua hicho walichoiba. Ndio hicho, chukua. Ndio hicho wanarudisha. Yes, chukua. Ninakirudisha katika maisha yako kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu wa Mungu. Asante Mungu kwa kumponya binti huyu, kwa kumhudumia na kumfikia. Baba, tunamfunika na damu ya Yesu. Kuanzia dakika hii ninanena ushindi na neema na kibali cha Mungu kitakuwa juu yako. Kuanzia leo, yale ambayo ungefanya yatafanyika. Kuanzia leo, chochote umemwomba Bwana, nimekuitishia, nimekuitishia, nimekuitishia katika ulinzi wa Bwana. Hautang'ang'ana. Mkono wa Mungu uko juu yako kukupigania na kukuhifadhi. In Jesus name we pray and believe. Amen. Pigia Bwana makofi. Pigia Bwana makofi. Amen.